Asante sana. Hashem asifiwe.
Amen.
Amena.
Ya, na mimi nilipendelea kwa siku ya leo tuchukue katika haya mambo kwa makini sana, kwa sababu ni kitu lazima tujenge katika akili zetu, katika mawazo yetu, ili tupate kuwa tuko tunasimama na imani tofauti na wengine. Na kwanza namshukuru Hashem kwa kunipatia fursa hii ili nipate kuja na kusimama na kuweza kuyatamka. Haya yalikuwa maneno nimeambiwa, lakini ilikuwa inanibidi nikae chini nitafute katika Rabi Zaki maneno yanayoambatana na haya maneno ili tupate kujua kitu gani na hali gani, mawazo gani, akili gani Hashem iko nayo kwa ajili ya sisi wana wa Safina, jinsi tumejitolea katika siku hizi zote na kitu na kuishi katika maisha tofauti na maisha ya watu wengine. Hilo ni jambo muhimu sana kwako, na Hashem iko mwenyewe kujivunia na ili kundi la Safina wakati, lakini ili kundi linaitwa Jerusalem mpya katika neema ya Yahweh. Ndio jina. Wakikuuliza kanisa yenu, kwa jua wanajaribu kuita kanisa. Kanisa yenu ni gani? Ni Jerusalem mpya kwa neema ya Yahweh. Yahweh asifiwe.
Amena.
Amen.
Na bila kuchukua muda mrefu kwa kuweza kuelezea, kwanza tutajua kwanza lengo gani ina leo hivi tunakaa pakuja pamoja na kuweza kuzungumza ni kitu gani kinasababisha tufanye siku ya leo, kwa kuwa siku moja tunataka tutangazie maneno ya Shem.
Amena.
Kwa kuweza kuleta fununu kidogo, kwanza tutapatia Mama Neema atusomee kitabu kya Kumbukumbu la Torati katika mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 6 itatupatia sisi mwanzo ya vitu vyote mambo tunataka kuzungumzia.
Ndiyo, nitasoma kitabu ya Torati mstari wa 7:6 kwa jina tukufu inasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Hashemu Mungu wako. Hashemu Mungu wako amekuchagua uwe hazina yake mwenyewe kati ya watu wote walio juu ya uso wa dunia. Amina.
Amena.
Amen.
Amen. Jambo hilo sio jambo lenye utasema tu ni msemwa, imesemwa tu au imesemwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hapana. Hiyo msemo yao amerudilia kwetu pia, kwa kutaka kusema kama sisi ni watu tumechaguliwa. Nafikiria katika baraka zetu tunazofanya zaidi sana, tunaonesha kama tumechaguliwa na unabarikiwa, tumechaguliwa, tumebarikiwa. Utaona tu mabaraka zenye tulikuwa tunaomba Hashem tubariki, tunasema tumebarikiwa na tumechaguliwa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26 tulirudilia yale ile kipindi mara mingi kutaka kusema wewe ni kundi, nimekukubali kama mtu wangu na wewe kama umekubali kama mimi nitakuwa Mungu wako. Sasa katika hiyo hali Hashem hana tatizo upande wake. Lakini upande wetu sisi inabidi tusimame na kushika sheria na tutaitwa kila wakati. Na hapo na vitu gani Hashem anataka kwa kuweza kuhakikisha. Unaweza kufikiria kasa, mbo hii msemwa labda ni wana wa Israeli. Hii msemwa lazima ni mawazo tunajenga au tunafanya, kwa sababu vitu vyote bila uhakikisho ndani ya Rabi Zaki, yani kama yanatoka nje, maana yake yale ni mawazo ile tunatunga. Lakini kama ni mambo yanatoka ndani ya Rabi Zaki, yanaonesha kabisa kweli kuko jambo fulani ya mabadiliko Hashem anataka kufanya kwa ajili ya watu wake, lazima tukue tunajua na kuweza kusimama. Sasa katika jambo kama hiyo, tutajaribia kwenda katika kitabu cha Sefania sura 3 mstari wa 10. Hiyo itatupatia sisi mawazo ya kutaka kusema kuna jambo fulani Hashem alikuwa anachunga mpaka muda wake ufike. Na katika ile muda wake ufike, sasa inakuwa kama kumbusho kwake kutaka kusema mimi nimeahidi kitu kama hiki. Sasa na hiki kitu lazima sasa nikikamilishe ili mapendo yangu yafike kamili. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, tumsikilize Mama Neema katika hema.
Nitasoma Sefania 3:9-10 kwa jina tukufu la Hashem inasema, kwa maana wakati huo nitawageukia watu lugha safi, ili wote walitie jina la Hashem, ili wamtumikie kwa nia moja. Kutoka ng'ambo ya mito ya Kushi wataleta waombaji wangu, nao binti wangu waliotawanyika kama sadaka yangu. Amina.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika hiyo msemo, lakini inakaka watu wa Kush, lakini wanakana sema watu waliotawanyika, kwa sababu hii Rabizaki tunasoma ni Tanaki, na hiyo inajaribu kuelezea yani Waisraeli wa nani wa nani. Ndio sisi wote ni Waisraeli, lakini jambo neno kamili ni nini? Ni kutaka kusema watu wangu, waombaji wangu wako sehemu chini ya mito ya Kushi.
Amen.
Na kama wale watu wanaishi kule, maana yake ni watu walichangana damu na Waafrika.
Amen.
Maana yake tena ni watu wa Afrika.
Amen. Amen.
Hashem
Amen. Amen.
Hashem anawaita kama waombaji wake, na hakuna kabila ingine, hakuna watu wengine. Hashem alisema ni watu wake isipokuwa Waisraeli na watu wa Kush.
Amen.
Amen. Amen.
Hakuzungumzia kwa ajili ya mzungu, hakuzungumzia kwa ajili ya Muhindi, hakuzungumzia wa China, alizungumzia kwa ajili wa Kush, watu weusi. Kush maana yake.
Amen. Amen.
Sasa ni katika kumbusho ya kutaka kusema neno Hashem alisema tokea zamani, anataka kuikamilisha na kuileta karibu. Na ni wakati gani? Ni wakati Hashem anasema mimi narudi sasa. Ni wakati sasa huu, wakati anasimamisha safina.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Unaona? Na katika uhakika ya maneno ya kutaka kusema kama hiyo mstari ni kwa ajili ya kumbusha. Na jambo lingine ni hilo, kwa sababu katika wale watu wenye Hashem atainua watakuwa watu wenye kusimama na haki ya Mungu, na ile haki ya Mungu watafundisha watu lugha mpya. Maana yake nini? Sio kufundisha watu Kiarabu, sio kufundisha watu Kiyahudi, sio kufundisha watu Kibembe, lakini ni kufundisha watu maneno mapya ya Mungu analetea watu. Sasa ndio wanasema
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Katika hayo mambo lazima na sisi hayo mambo tuyachukue kama ni wakati yetu sisi, tutabarikiwa kama gesi wa Israeli walikuwa wanasema. Lazima ukumbuke kama na sisi ni watoto wa Yakobo. Kumbuka hiyo maneno, na sisi ni watoto wa Yakobo. Kwa kuhakikisha hiyo maneno wa kuleta kabisa kwa kweli kama Mungu alikuwa iko anazamiria haya maneno na atayatenda kwa akili yake na kwa mawazo yake na kwa nguvu yake. Tutasoma tena kwa Mama Neema atupatie mstari Isaya 65 mstari wa 15. Na hapo utajua kabisa kweli Hashem alikuwa anazamiria hiki kitendo na anarudi na anawaonesha watu hii maneno kama nataka kuikamilisha. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa Mama Neema tusomee katika hiyo sehemu ili tupate kupata ile fahamu kidogo na tupate kujua kama sisi ni watu tumechaguliwa.
Amen. Nitasoma Isaya 65:15 kwa jina tukufu la Hashem inasema, kwa maana tazama, Hashem atakuja kwa moto na magari yake yatakuwa kama kimbunga, ili kuirudisha hasira yake kwa ghadhabu na kukemea kwake kwa miali ya moto. Amina.
Amina. Angalia Isaya 65.
65. Ndio. Oh, okay. Nasoma inasema, nanyi mtaacha jina lenu liwe laana kwa wateua wangu, lakini atawaita waja wake kwa jina lingine. Amina.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hiyo ni uhakikisho, na anawaambia ninyi mtaacha jina lenu kwa laana. Ni wanani? Ni wale watu wenye wa Israeli wenye walichafua jina la Mungu.
Amen.
Amen.
Anasema mtaliacha kwa laana, yani mtakuwa mnaonekana ninyi watu kama watu wa laana, lakini kuko wateule wangu.
Amen.
Manake kuko kundi ingine Hashem atasimamisha wakati ya gani? Wakati ya Jerusalem mpya, na sisi tunasimama kwa ajili ya kusimamisha Jerusalem mpya.
Amena.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Bidii yako, jitihada yako ni kwa sababu ya kusimamisha taifa mpya ya Jerusalem mpya.
Yawa.
Na Hashem yupo tayari, tayari kabisa kwa kutaka kusema ili atubariki. Katika kitabu cha Isaya 44 mstari wa 3 anaonesha vizuri kama atatubariki ile ya maajabu. Kama lengo kubwa kwa sisi wote ni kujua kusimama na kufuata mapendo ya Hashem, ile itatupatia sisi mwanga.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama Neema anaweza kutusomea pale ili tupate kupata mwanga katika neema za
Amen. Nisome wapi? Hiyo hukunipa Papa Vero.
44 au sio kupatia. Okay.
Yeah.
Sasa kwa kuendelea katika haya mambo tusome katika kitabu cha Isaya 22 mstari 2 ya pili mstari wa pili, ile kwa kuonesha sisi kama Hashem yeye atajenga pamoja nasi na watu wote watatuangalia sisi
Amen.
kwa kufuata njia ya Hashem.
Amen. Tasoma Isaya 2:2 kwa jina tukufu la Hashem inasema, na itakuwa katika mwisho wa siku ya kuwa mlima wa nyumba ya Hashem itaimarika kama kilele cha milima, na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watamiminikia. Amina.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Manake kila taifa itamiminikia kwa Jerusalem mpya.
Amen.
Amen.
Ni wakati Hashem atarudia, sio Jerusalem ya Jerusalem mji ya Jerusalem huko, ni Jerusalem mpya kwa sababu ni kundi mpya yenye Hashem anaanzisha kwa kuweza kuonesha kama kuna mambo mapya anataka asimame nayo.
Amen.
Sasa na Hashem anasema kitu cha kwanza, ile kusikia jina wanasema kama mlima, maana yake ni? Maana yake ni nguvu, utukufu wa kukaa milele wa Hashem.
Amena.
Utakuwa uko pale pamoja na sisi.
Amen.
Amen.
Sasa na hilo jambo katika dhamira yako lazima ukuwe unaamini kabisa, lengo niko katika njia, niko katika njia safi ya kusema niko naenda kukamilisha mambo ya Hashem.
Amen.
Sema sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ya, na tukiangalia katika kitabu cha Isaya 60:20 inataka kutupatia sisi mwanga. Katika kitabu cha Isaya sura 60 mstari wa 20 inatupatia sisi akili kuangalia kama Mama Neema atusomee kwanza pale kidogo hiyo mstari.
Amen. Nitasoma Isaya 60:20 kwa jina tukufu inasema, jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajiondoa, kwa maana Hashem atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kukombolewa kwako zitakamilika. Amina.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa hilo ni jambo sisi lazima kujua kama ili jua alitakuwa manake tutapata nini? Tutapata fahamu, akili, utukufu, kila kitu ili tutakuwa nacho shida
Amena.
Amen.
katika maisha yetu. Lazima Hashem atatukamilishia.
Amen.
Unaona, atakuwa mwanga kwetu na kuweza kusimama pamoja na sisi, na kila magonjwa manini Hashem atapeleka mbali na sisi.
Amen.
Sasa kwako wewe ni kujitahidi tu na kusimama
Amen. Amen.
Amen.
na kufuata njia ya Hashem, utakuwa una kazi ya Hashem.
Amen.
Hiyo ni
Amen.
Amen.
jambo muhimu kwetu sisi kwa kuangalia na kuamini haya maneno ninazungumzia, kwa sababu nimeambiwa haya maneno niyatangaze ili tupate kujua kama tunasimama pamoja na Hashem.
Amen.
Amen.
Sasa katika mstari hiyo hiyo ukifuata mstari ifuatayo 21, Mama Neema tupatie kwa kuweza kutupatia tena ingine mwanga kidogo pale ili tupate
Amen. Amen.
Amen.
mstari inafuata. Atusomee tena ili tupate mwanga, tupate kujua kitu gani Hashem iko natupangia sisi katika maisha yetu ili tupate kuishi katika mambo ya kiroho na maisha mazuri.
Amen. Ule ule mstari 60:21 nasoma, inasema watu wako pia watakuwa wenye haki wote, watairithi nchi ya milele, tawi la upandaji wangu, kazi ya mikono yangu ambayo najitukuza. Amina.
Amen.
Sasa ile ndio kitu kutaka kusema hivi, kwa sababu kwa hii Jerusalem mpya kwa kupata kuishi lazima Hashem aipatie sehemu duniani,
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
na ile sehemu itakuwa urithi kwa waaminifu wa Yerusalemu mpya.
Amen, amen.
Na hapo watu watakuwa nakuja kutoka mataifa yote kuja hapo kwa kuabudu Hashem.
Amen.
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 Na watu wa taifa watakuwa pale. Lazima hiyo ni kitu lazima Hashem atakamilisha, ili
Amen.
Amen.
watu kila mtu akipita anasema pale Hashem anaishi.
Amena.
Amen. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo tu ni nakuletea tu mwanga ili upate kujua kama kuna makubwa Hashem iko napangia sisi.
Amen.
Imani yako kwake, kumfuata kwa roho moja, kwa akili, kwa mawazo, kwa nguvu yako, Hashem atakamilisha.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amena.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa kwa kuweza kuonesha kuko jambo lingine la muhimu katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 40, inatupatia sisi fahamu wa kujua kama wakati Hashem atakuja kutakuwa na makuu ya kupatia watu wake agizo kubwa, na ile agizo kubwa sio kitu cha mchezo.
Amen.
Lazima tukue watu tunachukua hiyo kitu kwa heshima ili tupate neema ya Hashem.
Amen. Amen.
Amen.
Yeremia 32 mstari wa 40, Mama Neema atatusomea tusie kitu gani kabisa Hashem anataka kutupatia.
Amen. Tasoma Yeremia 32:40 kwa jina tukufu la Hashem. Inasema kuwa nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka kutoka kwao, ili niwatendee mema, nami nitatia hofu yangu mioyoni mwao, wasije wakaniacha. Amina.
Amen.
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 Anasema agano, wakati Hashem anakupatia wewe agano, maana yake nini? Maana yake wewe ni mtu wake.
Amena.
Maana yake ni wewe ni mtu anakuheshimu na anakuahidi ili ataishi na wewe milele kama wewe unasimama na.
Amen. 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 Amena.
Na hiyo agano sio agano yako wewe peke yako, kwa sababu itabidi hiyo agano ni maneno, ni sheria ile utafundisha ulimwengu mzima, na watu wote lazima wafuate, na watu hawakufuata watahukumiwa.
Amen.
Amena.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa jambo kama hilo ni jambo lazima na wewe katika roho yako, katika akili yako ukuwe na dhamira nzuri kuangalia kama mimi niko nasimama katika hali nzuri na mimi niko nakamilisha mapendo ya Mwenyezi Mungu. Hashem. Hashem asifiwe.
Amena.
Amen. Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Kwa kuonesha vizuri kabisa katika ile lengo Hashem yeye mpango wake ni nini? Mpango wake ni kutaka kusema kukamata mataifa na Yerusalemu yote kuiweka pamoja ikuwe kitu kimoja, na kila mtu akuja amwabudu.
Amena. Amen.
Katika kitabu cha Isaya 52 mstari wa 10. Ni kabla sijaelezea vizuri, Mama Neema atupatie hiyo mstari ili tupate Mwanga kidogo kwa kitu gani tunataka kuzungumzia hapo katika neema.
Amen. Amen. Nitasoma Isaya 52:10 kwa jina tukufu la Hashem inasema, Hashem amefunua mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na miisho yote ya dunia itauona wokovu wa Mungu wetu. Amina.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amena.
Yaani katika lengo hii tungali watu wadogo, kama watu hawajulikani, kama watu wanaishi jangwani, kama watu wako katikati ya maji hawaoni chochote, lakini kuko na makubwa yako yanakuja, yanakuhitaji wewe kwa kuweza kusimama na kuweza kusimama na neno la Mungu na kulitangaza, kwa sababu wokovu wa Mungu, Mungu anaweza kuifanya katika njia yake yote anapenda, lakini wakati huu ameamua kuchagua watu wa Safina, watu wa Yerusalemu mpya, ili wasimame na kwenda kutangaza neno la Mungu ili watu wapate wokovu.
Amena. Amena.
Sasa na Hashem, kokote kule tutaenda, Hashem atakuwa pamoja na sisi. Hashem yao asifiwe. Sasa hiyo ni
Amen.
Amen.
jambo kubwa sana kwako wewe kwa kujua kama mambo haya sio mambo rejareja, ni mambo makubwa sana mbele ya macho ya Hashem, na ikuwe makubwa kwako tena wewe, ili upate kujua kama niko na kazi kubwa sana.
Amen.
Sio kitu ya kusema unakaa chini unajifurahia.
Amen.
Na Hashem atatusukuma katika njia zake ili twende tukamilishe haya mambo. Hashem asifiwe.
Amen.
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 Na kitu kama hiyo. Sasa tutafuata tena mstari mwingine kwa kutaka kusema, kwa juu tumeelezea vizuri kama Hashem atasimamisha mlima wake. Na mlima wake zaidi sana inakaka sehemu kwenye atasimamisha utukufu wake, ni sehemu atajenga hekalu yake.
Amena.
Na katika hii sisi watu wa Safina ndio tutasimamia hiyo mambo ya hekalu. Sasa ni wewe kujua kama imani yako haiko mchezo, ni kitu watu wote watakuangalia. Na wakati watu wote wanakuangalia, lazima uoneshe ukarimu, unyenyekevu, uvumilivu, kwa sababu kuna vituko, watu wana akili nyingi sana.
Amen.
Mm.
Sasa hiyo ni kwako wewe, itabidi usimame na katika mambo haya tunayofundisha kila siku ni mafupi madogo, lakini kamili. Sasa ni uchungane na hayo maneno, mtu asikununue, mtu asikusawishi uende uguse kitu kine akiko halali mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amena.
Mtu asikusawishi akununue na pesa ukuwe mkuu wetu, kuya kuwe mkuu wetu, tukubali tu kisi tuko, kama ni wachawi, kama ni wanani, tukubali. Hashem hata kuangalia katika uso nzuri.
Oroma.
Amen.
Sasa tumsikilize Mama Neema katika Isaya 33 mstari wa 20 22, itupatie sisi kwa kuonesha hili jambo. Nilipenda nilirudilie kwa sababu ya kuonesha kama kuna mpango kubwa kwenye Hashem.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Nitasoma Isaya 33:20-21 kwa jina tukufu la Hashem inasema, tazama Sayuni, mji wa mikutano yetu adhimu, macho yako yataona Yerusalemu kuwa makao ya amani, hema isiyoweza kuondolewa na miti yake isiyoweza kung'olewa milele, wala kamba zake hazitavunjwa. Lakini huko Hashem atakuwa pamoja nasi kwa utukufu, mahali pa mito mipana na vijito ambavyo hayatapigwa mashua kwa makasia wala meli hodari haitapita hapo. Kwa maana Hashem ndiye jaji wetu, Hashem ndiye mpanji wetu wa sheria, Hashem ndiye mfalme wetu, atatuokoa. Amina.
Amena.
Amen.
Amen.
Hashem atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo hapo ni sehemu makao kwenye Hashem atajenga, itakuwa karibu ya
Amen.
Amen.
maji ya mto mkubwa, lakini meli haiwezi kupita.
Amena.
Na hapo Watu watapita watajua kama ni sehemu makao pana Hashem, na zaidi sana hiyo makao ni hapa Marekani,
Amen.
kulingana na utabiri tuliofunguliwa.
Amen.
Sasa na watu wote watateremka hapo kutaka kujua Hashem na mpango ya Hashem, na wote watakuja, na hapo ndio kilima cha Hashem kitasimama.
Amen.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu watu wa matajiri, watu wa pesa, watu makanisa mengi inatafuta baraka kama hiyo, lakini hawaipati.
Amen.
Wanaenda juu chini, hawaipati. Lakini Hashem amechagua wanyonge wake wadogo na atawainua juu. Tunaonekana kama hakuna kitu, lakini jiweke moyo na jiweke tayari. Hashem atakuinua juu na watu watakuwa na kutafuta. Nasikia huko na Mungu wa kweli.
Amen.
Kwa sababu kitu kimoja ni hiki, na hii msemo mimi nimeisikia sana, Hashem ananiambia haya mambo yote alikuwa anaelekezea kwa Waisraeli, ameigeuza, ameelekezea kwa Safina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa jambo kama hilo ujue vizuri sana kama uko na kazi kubwa sana ya kuweka hawa watu chini katika maneno, katika ukweli, ili watulie chini na wajue Hashem.
Amen. Amen.
Amen.
Usichukulie hiyo kitu mzaha, kwa sababu ukiangalia ni vitu vikubwa vikubwa, na wakati unasimama kutakuja watajiri, kutakuja wakatili, kutakuja wanane, na wale wote hakuna. Usiogope kwa juu, ujue kama wewe unasimama na Hashem.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa na katika hali kama hiyo, na lengo kubwa katika hivi vitu vyote Hashem yuko anafanya ni kuleta amani. Katika Isaya 32 mstari wa 17 18. Hiyo mama Neema atatusomea ili tupate kujua kitu gani Hashem anatuelezea katika hiyo mstari.
Amen. Nitasoma Isaya 32:17-18 kwa jina tukufu la Hashem. Inasema, na kazi ya haki itakuwa amani, na athari ya haki utulivu na ujasiri milele. Na watu wangu watakaa katika makao ya amani, na katika makao salama, na katika mahali pa kupumzika pa utulivu. Amina.
Amen.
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 Lengo kubwa katika watu wa Safina ni kuleta amani duniani.
Amena.
Haki ni kutafuta amani.
Amen.
Amen.
Na wakati unatafuta amani, Hashem atakusaidia, atakuinua ili amani itawale. Na ndio lengo, mawazo, akili muhimu sana katika haya mambo yote tulizungumza, ni kuleta amani
Amen.
Amen.
duniani.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Kuleta amani duniani ili kila mtu unaweza kaacha mlango wako wazi, hakuna mtu atakuja atakuibia,
Amen.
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 kwa sababu anajua neno la Hashem.
Amen.
Amena.
Unaona?
Amen.
Ukienda ukikopesha mtu atahakikisha akurudishe pesa yako.
Amen.
Utakuwa mzulumati.
Amen.
Unaona, hakuna mtu atakuibia mbuzi yako. Sasa jambo kama hiyo, na ni kusimama katika mapendo ya Hashem. Na hivi vitu vyote
Amena.
watu wameshindwa.
Amen.
Kama tumefikia katika Hashem kutukumbuka, kutuleta haraka, ni kwa sababu kikundi kilikuwa kitayarishe mambo mazuri ili wakati tutafika ni kuendelesha tu. Wameshindwa.
Amena.
Sasa sisi tumepewa ile kazi, sasa tusimame na kufanya mapendo ya Mwenyezi Mungu ili amani ijae ulimwengu mzima.
Amen.
Na kwa kumalizia mstari wetu, tunaenda katika kitabu cha Mika.
Amen.
Hii mstari napendaka kurudilia sana ili uwe vizuri, kama hivi vitu vyote haviwezi kukamilika kama wewe hausimami na sheria ya Mungu.
Amen. Amen. Amena.
Mama Neema, utusomee hiyo mstari wetu wa mwisho ili Hashem.
Amen. Amen.
Amen. Tasoma Mika 6:8 kwa jina tukufu inasema la Hashem. Umeambiwa e mwanadamu yaliyo mema na yale Hashemu anayohitaji kwako ni kufanya tu haki na kupenda rehema na kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amina.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Kutenda haki. Ukikuwa unatenda kutafuta kutenda haki, hauwezi kufanizia ndugu yako vizuri vibaya, na utakuwa unatembea haki.
Amen.
Maana yake ni wewe unamwogopa Hashem,
Amen.
na wakati unamwogopa Hashem atakamilisha. Hashem atakuwa mwenye furaha, Hashem yawe atakuwa mwenye furaha na kuleta hiyo amani haraka sana.
Amen.
Lazima tukazane kutafuta haki, sio kitu kinakujaka tu rahisi tu boom. Inakaka maisha, inakalaka hali ya maisha yako, unaisimamisha katika haki na Hashem atakukamilishia yote.
Amena.
Amen.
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 Ukikuwa mvumilivu na Hashem atakuletea kila kitu.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa njoo hayo nilikuwa natayarisha katika siku ya leo. Hashem awabariki na awapatie nguvu ili mubaki katika njia yake na apate
Amena.
Amen. Amen.
kuwabariki na kupatia nguvu. Hashem awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Amen.